Bana, hadi hivi sasa tunavyozungumza ni kipindi cha pili, mechi kati ama mchezo kati ya Simba Sport Club dhidi ya KMC ambapo unachezwa kwenye uwanja wa Ali Hassan Mwinyi pale Tabora, ambapo Simba hadi hivi sasa anaongoza bao 3-1, mabao yakifungwa na Kibu Denis, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala, lakini pia Josh Onyango. Bao la Kibu Denis hilo ambalo unaona picha hizo hapo, ambapo aliweza kupiga mpira kati kati kabisa ya mabeki ama walinzi wale wa KMC na akawaacha hoi. Mwisho wa siku mpira Faruku Shikalo akaweza kuokota pale kambani. Kwa hiyo hadi hivi sasa tunapozungumza ni dakika ya 58, lakini pia Kibu Denis ndiye aliweza kupachika bao la tatu kwa upande wa Simba, ikiwa tu ni dakika chache tangu kipindi cha pili kilipoweza kuanza. Kwa hiyo hivi sasa mchezo unaendelea, dakika 58, Kibu Denis ameweza kuingia kambani na kuelekea bao la tatu Simba Sport Club. Kumbuka Simba pia waliweza kuondoka kwenda half time wakiwa wanaongoza mabao 2-1. Mabao yaliweza kufungwa na Josh Onyango, lakini pia Mohamed Hussein Tshabalala. Endelea kukaa na sisi kunako mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, lakini pia YouTube, tukiwa tunasemeka kwa jina moja ambalo tu ni Talent Online TV. La kama bado hujasubscribe, basi huu ndo muda wako wa kugusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia turn on notification, ikiwa tu lengo ni kupata taarifa zetu zote. Instagram na Facebook tunasomeka kwa jina moja ambalo ni Talent Online TV. Basi tukutane tena pale ambapo mchezo utakamilika, tuangalie uchambuzi tu mdogo kwamba mambo yalikuwa vipi, lakini kumbuka ni NBC Premium League, mchezo huo wa Simba dhidi ya KMC. Basi nikutakie utazamaji mzuri wa vipindi vyetu vingine. Mimi niseme sina la ziada. Kibu Denis bao la tatu kwa upande wa Simba. Asante.